Akitoa taarifa ya tukio hilo, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Njombe Mahmoud Banga amesema tukio hilo limetokea Disemba 15 mwaka huu majira saa 11 na kuleta madhara makubwa kwa watu hao kupoteza maisha, wanaume wawili, mwanamke mmoja.
Watu watatu ambao wamefahamika kwa majina ya Sixbert January Haule, huyu ana miaka 58, ni Mpangwa, na mtu wa pili anafahamika kwa jina la Emiliani son of Thomas, ana miaka 55, huyu ni Mpangwa. Lakini na mtu wa tatu ambaye amefahamika kwa jina la Rufina Paulo, daughter of Paulo Ngailo, huyu ana miaka 52, walikutwa wakiwa wamefariki dunia baada ya kupigwa na radi ambayo iliambatana na mvua nyingi wakiwa katika mji au katika nyumba ya huyu Rufina Paulo Ngailo. Chanzo cha tukio hili ni mvua kubwa ambazo zinaendelea kunyesha katika mkoa wa Njombe ambazo zimeambatana na radi. Na tuna kama jeshi la polisi tunaendelea kutoa wito kwa wananchi wa wilaya ya Ludewa ambao eneo lao kimsingi asili yake linaendana na radi wakati wa masika, basi waendelee kuchukua tahadhari, hasa kwenye wale ambao wana nyumba za umeme, kuhakikisha kwamba wanaweka zile earth rod ambazo ziko sawasawa kwa kutumia mafundi sahihi wa TANESCO ili waweze kuzuia radi.
Aidha, Kamanda Banga amethibitisha kukamatwa kwa baba wa kambo ambaye amekuwa akiwaingilia kimwili watoto wawili mtaa wa Magegere mjini Makambako aliyefahamika kwa majina ya Ibrahim Sanga.
Napenda kuthibitisha kwamba katika lile tukio ambalo watoto wawili walikuwa wanaingiliwa na baba yao wa kambo pale Makambako mtaa wa Magegere, mtuhumiwa huyu ambaye kwa jina lake anafahamika kwa jina la Ibrahim Rafael Sanga, miaka 36, amekamatwa na upelelezi wa shauri hili utakapokamilika atafikishwa mahakamani.
Kituo hiki kimezungumza na baadhi ya wananchi ambao wameitaka mamlaka ya utabiri wa hali ya hewa kuendelea kutoa taarifa za ukaribu kwa wananchi juu ya hali ya hewa, huku wakitakiwa kuboresha mazingira makazi yao kwenye upande wa miundombinu ya umeme.
Unakuta mvua inanyesha, unasema ngoja nikae kwenye mti hapa nijisubirishie, lakini sasa na radi ndio zinapenda sana kupiga kwenye miti. Ni bora mkulima ukatembea tu unanyeshewa, lakini usiingie sehemu ambayo yoyote ambayo kuna mti. Ni hatari sana kwa mvua za sasa hivi jinsi zinavyoelekea. Ikiwezekana wanawafuata wataalamu wa TANESCO ili waje wakague miundombinu ya umeme kama imekaa vizuri na kama iko salama kwa ajili ya kuwalinda wao.